Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, wapenzi watazamaji wa kipindi chako pendwa ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa, siku kama ya leo huwa tunarusha kipindi chako hiki ambacho kinatambulika kwa jina la Tashihu Biatil Mujtama, kuyaweka sawa mazingira ya jamii yetu. Jamii yetu imeharibika sana. Kuna mambo ambayo yameibuka hapa kati, nimeonelea leo mimi na wewe tufundishane, asa walaala Allah tabaraka wa taala akatuweka katika fungu ambalo yeye analiridhia. Ndugu zangu katika imani, kuna jambo ambalo wanalifanya wanaume kama ni ajira kwao, hili jambo la kuwabandika kucha madada zetu wa mtaani, na pia vile vile si kuwabandika kucha tu, bali na kuwatia rangi za vidole katika vidole vya mikono pamoja na vidole vya miguu. Hii kwa vijana ni ajira na wanapata pesa zao vizuri tu, lakini tukiangalia mambo ambayo yanafanyika ni hatari kubwa sana. Ni jambo ambalo linapelekea katika zinaa, watu wanavaa ovyo, lakini madada zetu wanamalizwa na hawa watu ambao wanabandika hizi kucha. Je, jambo hili katika dini ni sahihi au siyo sahihi? Mafundisho yanasemaje? Sasa nimeonelea kabla ya kuingia katika fatwa yake tujaribu kuelezana kwanza, tusimame na kaida hii ambayo inasema kullu ma yastad'i ila alkhairi fahuwa khairun, kila jambo ambalo linakusukuma wewe katika kheri basi lenyewe linakuwa ni kheri. Wa kullu ma yastad'i ila sharri fahuwa sharru, na kila jambo ambalo linakulingania linakupeleka katika shari lenyewe litakuwa ni shari. Sasa ukiliangalia hili jambo wewe mwenyewe utakuwa na majibu kama linafaa au halifai, lakini na mimi nitakutosheleza kwa kukupa dalili ambazo wanawachuoni wamelizungumza vipi hili jambo. Sasa tukirudi darasani, sasa tunafundishana, tunaulizana, hal amaliyatu talwini rijali anmulati nisai halalun am haramu? Hivi je, hii kazi ya kuwatia rangi wanaume, kuwatia rangi wanawake vidole vya miguuni na vidole vya mikononi, kazi hii kisheria ni halali au haramu? Majibu yatakuja kwa njia kama mbili hivi. Jibu lake litakuja kwa njia ifuatayo. Inawezekana ikawa inafaa, lakini mwanamke na mwanamke wakawa wanabandikana kucha, wanatiana rangi, itakuwa haina shida. Lakini pia vile vile mwanaume kumtia rangi za kucha mke wake inawezekana ikawa haina shida, lakini pia vile vile itakuwa ni shida kama itakuwa mwanaume akamtia rangi za kucha mwanamke ambaye si halali yake, ambaye anaweza kumuoa, lakini kwa njia ambayo si sahihi, yani kwamba wapo nje ya ndoa, wakawa tu wamekutana huko, bwana, mimi nataka unipake rangi, akawa amempaka rangi za vidole au akambandika zile kucha, itakuwa kitu hiki siyo sahihi, kwa sababu yule anao uwezo wa kumuoa. Kwa hiyo inawezekana ikapelekea hili jambo akaingia katika zinaa, na ndo zinaa mara nyingi inakuwa Na pawa katika jambo hili. Madada wengi sana wanaziniwa, mabinti zetu wanaziniwa katika kazi hii ambayo wanaifanya hawa mabwana. Asili ya vitu vyote ni halali, na hii ni qaidatun amma, al-aslu fil ashiyai al-ibaha illa ma warada an-nassu ala taharimi. Asili ya vitu vyote ni halali isipokuwa kitu ambacho itakuja nasi kuharamisha. Yani jambo limekuja, masala yamekuja, ikaja aya ya Qur'ani ikasema kwamba hiki ni haram, kitakuwa ni haramu. Masala yamekuja, ikaja hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ikasema kwamba hiki ni haram, itakuwa kweli ni haram. Lakini haya mambo ambayo inawezekana kuna baadhi ya mambo ikawa yanashakilisha. Kwa sababu gani? Huenda katika Qur'ani hayakuelezwa kwa sababu Qur'ani ilivyokuwa inashuka, teknoloji kipindi kile ilikuwa bado, utandawazi ulikuwa bado, kwa maana yameibuka hapa kati, Qur'ani imeshashuka, na kuna mambo mengine yatakuwa yameingia hapa kati, Mtume ameshakufa hakueleza. Fatwa zake tutakuwa tunazipata wapi kama jambo hili linafaa au halifai? Wasema wanawachuoni watakuwa wana ilmu ambayo inaitwa ni qiyas, watalitolea ufafanuzi wake. Sasa hili wanawachuoni hawakulikalia kimya, wamelieleza, na tutatazama mimi na wewe, je, kwamba jambo hili linafaa au halifai, ili mradi kama litakuwa halifai tuliache haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu katika imani, jambo hili tukiliangalia majibu yake ya haraka haraka kwa mujibu wanawachuoni walivyoeleza, akiwemo mwanawachuoni mkubwa ambaye anatambulika kwa jina la Muhammad Rabiu Muhammad Jauhari. Huyu yeye amesema katika tukio ambalo lilimtokea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na nyie wenyewe mtasikiliza, mtaona kwamba haifai moja kwa moja. Lakini inawezekana sio kuwa tu haifai, mpaka mtu ambaye kabandika kucha, yawezekana hata sala yake atakayosali na zile kucha inawezekana ikawa haifai kabisa. Tuangalie katika kitabu ambacho kinaitwa Alhadithu Alfiqhiyya. Hadithu Alfiqhiyya ni hadithi ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa fiqhi. Hiki kitabu hadithi zote za Imamu Muslim ambazo ni sahihi wametengeneza hiki kitabu, na huyu Shekhe Muhammad Rabiu Muhammad Jauhari alikuwa ameeleza akasema, taqlimu ladhafiri biqasi ma zada ala rasi lusbu'i sunnatun, upunguzaji wa kucha kwa kukata kitu ambacho kimezidia katika ncha za vidore, jambo hili ni sunna. Hatta la tajtamia fiha alawsakhu waraihatu lkariha, ili usije uchafu ukajikusanya na harufu iliyokuwa mbaya katika vile vidole. Khasatan, na ili linakuwa hasa hasa, annal insana yahuku biha mawadhi'a min jasadihi yajtamiu fiha al-arqu walqadharu kalibti wama baina alfakhdhaini. Ni sehemu hasa inakuwa mwanadamu anatokea akajikuna katika mwili wake, anavyojikuna uchafu unakusanyika katika vidole na sehemu za mapaja anajikuna, inawezekana ikawa uchafu umejikusanya, ile inakuwa ni tatizo. Lakini katika kitabu hiki hiki mbele kidogo akaweka maelezo, waqad ruwiya anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, pameelezwa kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam salla salatan fa auhama fiha, Bwana Mtume siku moja aliswali swala, lakini ile shaka ile sala akaituhumu kwamba sala yake haikufaa. Fasuila, masahaba walikuwa na mchezo wa kumuuliza Bwana Mtume, wakamuuliza Bwana Mtume akaulizwa, je, kwa nini mbona unashaka na hii sala? Faqala, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mali la auham, nina nini mimi nisituhumu hii sala?
Warufughu ahadikum, na hali ya kuwa warufughu ahadikum baina dhufurihi wa anmulati, na hali ya kuwa kuna uchafu wa mmoja wenu kati ya vidole vyake na kucha zake, yani ncha zake za vidole na kucha. Kwa maana Mtume alikuwa anasema, kwa nini nisiwe na shaka na hii sala na mmoja wenu ambaye tumeswali naye, ima alikuwa ameswalisha au alikuwa nyuma ya Mtume, lakini vidole vyake vilikuwa vina uchafu. Kwa hiyo anasema kwa nini nisiwe na shaka na hii sala na hali ya kuwa katika vidole vyake huyu bwana kuna uchafu. Neno rufughu bidhammi rai wa fathiha wa sukunu lfai alwashu. Neno rufughu ina maana ya uchafu ambao unapatikana katika nini? Katika vidole. Lakini akaendelea kupanua maelezo akasema, wa italatul adhafir wa talwidiha adatun qabihatun tashmaizu minha an-nafsu wa hiya muntasharatun baina an-nisai. Anasema hili jambo la kuweka kucha, kubandika kucha na kuzitia rangi kucha ni ada mbaya, ni jambo baya ambalo nafsi za watu zinachukia, lakini pia vile vile ni jambo ambalo sheria inachukia, lakini ndio jambo ambalo sasa hivi limetrendi na ni jambo ambalo limeenezwa sana na watu. Ndugu zangu katika imani, hili jambo ndo mchango mkubwa au ndo kiunganishi kikubwa cha zinaa. Madada wengi shekhe wanaziniwa kwa sababu tu ya kubandikwa kucha na hawa watu. Jambo hili tutalikemea kwa vikali na sheria ya dini inachukia jambo hili. Usikose kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakujia kila siku ya Aljumua, kipindi kama hiki pendwa katika chaneli yako ya Junja TV. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii yote. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.